Baada ya kanisa kutwaliwa, baada ya kanisa kutwaliwa, tunapoongelea maana ya kanisa kutwaliwa, wapendwa, ni ile nguvu iliyopo ambayo inazuia shetani kutawala ulimwengu, inazuia mpinga Kristo kujidhihirisha na kutawala ulimwengu. Habari za mpinga Kristo wengi tumezisikia, tunazisikia sikia, si ndio? Tunazifahamu fahamu. Biblia inasema roho yake yule asi inafanya kazi hata leo, ndio mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi hata leo. Kinachofanya ashindwe kutamalaki hii dunia akaiteka ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Sawa? Ndio mwenye kanisa aliyobaki nao. Akiondoka Roho Mtakatifu na watu wake na watakatifu wake na kanisa lake, yule jamaa anabaki hana mpinzani, hana wa kumzuia. Yule bwana ndo anaibuka. Sawa? Yule bwana ndo anaibuka. Kama haufuatilii vitu unaweza usijue. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia tu hata taarifa ya habari, kuna vitu wanaviona. Alafu kama unasoma Biblia unaona, unasema kuna vitu unakuwa na vinakuja.